أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni dua ya mwezi 18 katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inaanza ifuatavyo: Allahumma nabbihni fihi libarakati asharih wanawwir fihi qalbi bidiyai anwarih wa khudh bikulli a'dha'i ila ittiba'i atharih binurika ya munawwira qulubi al'arifin. Maana yake, ewe Mwenyezi Mungu, nizindue ili nipate baraka za mikesha yake, ung'arishe moyo wangu kwa mwangaza wa nuru zake, na vishike mkono viungo vyangu vyote vifuate athari zake kwa nuru yako, ewe mwangazi wa nyoyo za wakujuao. Dua hii vile vile ina mafunzo makubwa kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza yasema, Allahumma nabbihni fihi libarakati ashari, e Mwenyezi Mungu nizindue. Kwa nini nizinduliwe na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kawaida binadamu alivyo ni kana kwamba amelala. Imamu Ali alayhi salatu wassalam anasema, annasu niyam fa idha matu ntabahu, watu ni walele, watu ni wenye kuwa ndani ya usingizi, wamelala, lakini wanapokuwa wamekufa ndipo huwa wameamka. Hii ni hali ya ujumla kwa kila binadamu yote yule. Lakini tukiingia katika hali ya hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwa binadamu wameghafilika na utukufu wa zile siku na mikesha ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kiasi kwamba badala kuchuma ubora na manufaa yanayopatikana ndani ya mwezi kama huo, hujikuta wameghafilika na mambo ya hapa na pale, kiasi ambacho mwezi umepita, ukimuuliza ni mangapi umeyafanya ya kunufaisha, hakuna hata lolote alilofanya. Mwenyezi Mungu, nakuomba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, pamoja na kwamba hali ya kibinadamu iliyokuwa nayo inanifanya niwe ni mwenye kughafilika, niwe ni mwenye kama mtu aliyelala, basi nizindue, nizindue ili nipate baraka za masiku yake au mikesha yake. Yani ufanye moyo wangu uwe hadhir, moyo wangu uwe hai, uwe alert, nipate kujua sasa hivi kuna manufaa yanayopatikana ndani ya mwezi huu, iwe ni mchana au ni usiku, ili nipate kutumia fursa hii kuweza kuchuma manufaa hayo. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu hakuna yote anaweza kufanya hivyo isipokuwa ni wewe. Ndiyo sababu nimekuja mbele yako nikikuomba, Mwenyezi Mungu uweze kunizindua, ufanye moyo wangu utanabahi ya kwamba sasa hivi kumeingia muda ambao ni wa machumo. Wanawir fihi qalbi bidiyai anwari, na ung'arishe moyo wangu kwa mwangaza wa nuru zake. Mwezi mtukufu wa Ramadhan unao nuru. Ni ndani ya mwezi huu ndipo ambapo Qur'an imeshushwa, na ambao mojawapo sifa ya Qur'an ni nuru. Basi sifa hii ya Qur'an ambayo ni nuru, ambayo imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao nao ni nuru, basi Mwenyezi Mungu nakuomba mwangaza wa nuru hiyo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uweze kuung'arisha moyo wangu. Yani moyo wangu unaweza kuwa na giza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Ramadhan inapokuwa ikaribu yangu, mwangaza wake uweze kuufanya ule moyo wangu nao uwe na nuru. Yani kwa lugha nyingine, moyo wangu uchote nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hata kama mwezi wa Ramadhan utaondoka, lakini ile nuru ibaki ndani ya moyo wangu. Nuru hapa ni uongofu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba uung'arishe moyo wangu kwa mwangaza wa nuru zake, nuru za Ramadhan. Wa khudh bikulli a'dha'i ila ittiba'i athari, Mwenyezi Mungu vishike, yani vishike mikono, vishike mkono viungo vyangu vyote vifuate athari zake, athari za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Athari gani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, unamkuta binadamu yuko katika hali fulani. Unapokuwa umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, huingia katika hali nyingine, na unapoondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani humwachia athari binadamu huyu hata baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Athari zipi? Mathalan, katika miezi 11 iliyotangulia mwezi mtukufu wa Ramadhani, binadamu akila usiku na mchana kwa ruhusa anavyotaka mwenyewe. Lakini mwezi mtukufu unapoingia, anakuwa anakula baadhi ya masaa kwa muda maalum ambao amepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia hapo anakuwa na tabia ya kujiepusha na kula kwa muda fulani. Inaendelea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwisho ule mwili unazoea hali kama hiyo, unapata athari ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ya kwamba lazima ule wakati fulani na usile wakati fulani. Unaweka ule mwili katika hali ya utiifu wa kwamba fanya sasa hivi na usifanye sasa hivi. Mathalan, viungo vya mwili, ulimi ulikuwa umezoea kusema uongo, mwezi mtukufu wa Ramadhani unaofanya ule ulimi una tabia kutokusema uongo. Ulimi ulikuwa unazoea kutamka maneno yasiyokuwa na maana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unazoesha ulimi huu kutamka aya za Qur'ani. Masikio yaliyokuwa akisikia mambo yasiyokuwa na maana, anafundishwa binadamu kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani masikio hayo ayasikilize yale mambo ambayo yatakuwa na manufaa kwake. Tabia hii, hali hii na viungo vingine vyote vinakuwa vimeathirika katika hali kama hiyo. Basi Mwenyezi Mungu, basi viungo vyangu vyote viendelee kufata athari ambazo Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeniachia athari hizo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukishaondoka, viungo vyangu vilivyokuwa vimezoea katika hali ya kutii wewe, viungo hivyo viendelee katika hali hiyo hiyo, lakini athari hiyo imetokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Binurika ya munawwira qulubil arifin, kwa nuru yako, na kwamba haya yote kwa nuru yako. Kwani hapo mwanzo tulisema Qur'an ni nuru iliyoshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe nuru. Lakini Qur'ani hiyo imetoka kwa nani? Imetoka kwa nuru ambayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, kwa nuru hiyo ambayo nuru hiyo umeifanya Qur'ani yako kwa nuru, nuru hiyo iliyoshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukafanya ukawa na nuru pia, basi nuru hiyo ya asili ambayo imetokana na wewe, basi ninakuomba uweze kunikubalia maombi yangu niliyotamka hapo mwanzoni, kwani wewe ni ya munawwira qulubil arifin, wewe ndiye mwenye kuweka nuru, wewe ndiye ambaye unaangazia nyoyo za wale wakujuao. Yani yule anayekujua wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari wewe huweza kumwangazia ule moyo wake. Anakujua ukamwangazia moyo wake, basi moyo ukazidi kuwa na nuru zaidi. Mwenyezi Mungu, nuru hiyo ndiyo ambayo kwa nguvu ya nuru hiyo ninakuomba unikubalie yale ambayo nimekushataja hapo mwanzoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.